Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wa Kristo, tumsifuni Yesu Kristo. Na nyie pia msiokuwa na dini, habari zenu. Basi leo napenda niwapeni siri ya urembo kuhusu chakula hichi hichi tunachokula kila siku. Chakula hichi hichi pendwa, hakuna mtu anaichukia chakula hichi. Kwa hiyo kila mmoja atambue kwamba kila kitu kwenye dunia hii kina kazi, kina maana yake, kina shughuli zake. Kwa hiyo cha kufanya leo nimekuletea somo adhimu, somo ambalo litakufanya wewe kujua kweli dunia hii ina mambo mazito. Mimi somo unaloliona hapo somo letu unaloliona hapa ni somo ambalo ni lifupi, ni somo ambalo ni kila mtu huwa analifanya kila kivyake tu bila yoyote kujua ni kama nayo hii ina maana kubwa katika nyumba. Basi moja kwa moja nikupeleke kwenye pointi yetu kuu. Somo letu la leo linahusiana na kuhusiana na chakula kinachopikwa uchanganywa na nyama, wengine wanaita, nyingine wanapika hivyo hivyo, wanasema ni pilau bubu. Basi somo letu hili linatufundisha kwamba huu ni mvuto. Hebu siku ya Alhamisi au siku ya Ijumaa baada ya swala, fanya jambo hili ninalokuelekeza hapa, utakuja kunishukuru. Jambo lenyewe linaanza namna hii. Utapika chakula chako vizuri, pika pilau yako nzuri, iwe ni nyama, iwe kikubwa, iwe ni pilau. Pika mnavyojua ninyi, pika unavyojua wewe. Cha muhimu tu hakikisha chakula chako umekipika vizuri, changanya kila unachokijua wewe kwamba pilau imenoga. Ukishaandaa pilau yako hiyo, andaa na ndizi zako mbivu. Lakini chakula chako hichi hakikisha atakula mtoto mdogo au watoto wadogo. Vile vile ukipata na mgeni mwingine itapendeza. Vile vile tena ukampata chizi ukamgawia kidogo akala akarizika, itapendeza vizuri zaidi na zaidi. Sawa sawa. Hakikisha chakula hichi kinaliwa chini na usikae juu kama kwenye viti, au chakula hichi kisiwekwe mezani. Hakikisha unakilia chini kwenye jamvi au mkeka wako, inapendeza vizuri. Sawa sawa. Kwa hiyo baada ya kuandaa chakula hichi, ndizi zako, tafuta na soda ambazo zinapendwa katika dunia hii, iwe Fanta, iwe Coca-Cola, soda yoyote ambayo inapendwa. Tafuta soda zako kadhaa, kisha mtaanza kula kwa furaha. Hakikisha tu furaha iwe imetawala hilo eneo, hata kama mlikuwa mna mambo yenu ambayo yameikwaza nafsi zenu katika familia yako hiyo, hakikisha unayaondoa kabisa. Tengeneza amani nzito. Hakikisha yoyote uliyomuona mwenye njaa atakula chakula hichi afurahi. Hilo tu ndilo ninalokutuma siku ya leo. Baada ya kufanya zoezi hili, basi nadhani ibada yako ya leo imeisha, au zoezi lako la leo limeisha. Watu wale kile chakula kiishe, watu wanywe zile soda ziishe, watu wale hizo ndizi mbivu ziishe. Nimesema siku ya Alhamisi au Ijumaa baada ya swala, watu kutoka kuswali tu hivi, basi chakula hicho kiliwe mkiwa tu mna furaha. Yaani msiseme chochote, ikiwezekana msiseme hata chochote wakati wa kula, lakini mkishamaliza au chakula hicho kikienda vizuri, utasema Mwenyezi Mungu, mchele huu uliumba wewe, kila kilicholika hapa ndani ulikiumba wewe Mwenyezi Mungu. Pesa hii niliyotumia kula chakula umenipa wewe Mwenyezi Mungu. Naomba ukaniitie vitu vizuri katika nyumba hii, naomba ukaniletee vitu vizuri, vitu vyenye heri, vitu vyenye baraka, malaika wazuri, viumbe wazuri.
Nivutie katika eneo hili, iwe ni eneo la biashara, iwe ni nyumbani kwako, unahitaji pesa, sema tena, Mwenyezi Mungu, hichi umenijalia wewe, naomba unipe zaidi ili niweze kumpa mtu huyu akala akashiba. Na useme kama kuna yoyote anachukia pilau au kuna mtu anayechukia nyama au kuna mtu hapendi ndizi, basi sitapata wateja kwenye biashara yangu. Na kama kuna mtu anachukia chakula hichi, basi sitapata mteja katika shughuli yangu, au sitapata watu wazuri, sitapata vitu vizuri katika nyumba yangu. Lakini kama pilau inavyopendwa na watu, na mimi shughuli yangu ikapendwe, au nikapendwe na watu katika shughuli yangu, sawa sawa, nikapate watu wasiohesabika kwenye biashara yangu kama idadi ya mchele isivyoweza kuhesabika. Tunaelewana sawa sawa? Kwa hiyo baada ya hapo, kusanya ule uchafu ulio yale mabaki ya vyakula. Somo hili ya yale mabaki nitakuja kukupa baadaye, lakini wewe tayari umekwisha kumaliza zoezi lako la kutengeneza na kuita viumbe wazuri. Na wakati unakula chakula hichi, basi choma udi wako mmoja, miwili, mitatu, itapendeza ukapata udi wako, udi shiva. Ukipata udi shiva, basi jambo lako litakwenda vizuri. Baada ya muda utaona maisha yako yanavyoanza kubadilika. Jizoeshe kufanya zoezi hili kila Alhamisi au kila Ijumaa baada ya swala. Tunaelewana sawa sawa? Mimi leo langu ni hilo tu. Usiache kusubscribe hii channel na unisikilize vizuri ili kupunguza maswali. Pale hujaelewa nipigie simu kabisa, ambako unajua mwalimu kitu hichi hakutaja. Fanya zoezi hili, utakuja kunishukuru. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haya, wale wa mapete, muda ni sasa, kumekucha, mwisho wa mwaka ukafaratul jini zinapigika. Sitaki kuja kutafutwa Januari au Februari nianze kuambiwa mwalimu sasa nataka tuje tuchinje. Mnatambua, wale wenyeji wangu wanatambua kabisa Januari, Februari. Sitaki hayo maswala, sitaki hayo maswala yawe mengi. Nikiwa na maana hiyo, ni maswala machache yale yenye ulazima. Tunaelewana sawa sawa? Haya, msiache kusubscribe, msiache kulike, mseme ni nini niwaletee, msiache ku comment humo, msiache kushare pia na wengine waweze kutambua dunia inaelekea wapi. Tumia njia hii. Hii ndio pilau. Pilau ni hatari mno. Nitakuja kukuletea somo jingine kuhusu vile vyakula huchotwa chini hata kwenye mashughuli vina kazi gani, ili watu mjikinge, ili watu mtumie hivyo hivyo vya kwenu kutengeneza vitu vizuri. Sio lazima mkaokote vya watu humo. Sawa sawa, hata mlivyokula ni sawa sawa, hata mlivyokula nyie wenyewe nyumbani mnafaa kuvitumia, sio lazima mkatumie vyakula walivyokula watu wengine. Tunaelewana sawa sawa? Hata hivyo mlivyokula ninyi nyumbani mnaweza mkavigeuza dawa zile ambazo zinatumika kwenye masuala mbalimbali. Kwa hiyo nitakuja kuwafundisha jinsi gani mnatumia vile vyakula vya kuokota na vikawa mvuto au vikawa ni jambo la kupiga. Mambo ni mengi katika dunia, endeleeni kunifuatilia, nitawapa siri za ulimwengu huu, na msione naleta hizi siri mkajua tunabahatisha. Sawa sawa. Kwa hiyo sio kila mmoja anaweza kufanya kile nilichofanya, au sio kila mmoja anaweza kufanya kile ulichoona fulani anafanya. Kila mtu ana fani yake. Mimi nina vipaji zaidi ya vitatu, wewe una vipaji zaidi ya vitatu. Sawa sawa. Kwa hiyo ni hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoamua yeye, hatuwezi kupanga sisi tena wanadamu. Tunaelewana sawa sawa? Mimi kufundisha humu nina sababu, ili kila mtu, na mimi sio wa kwanza wala sio wa pili kufundisha watu tiba au kufundisha watu jinsi dunia inaenda. Kwa hiyo kwa mwenye kuchukia, basi huyo ana karoho ka uchawi. Sawa sawa. Lakini wanaopata faida ni watu wenye akili zao timamu na wenye kujua nini maana muombe, kutusikiliza sisi na kuamua kuwa na sisi humu. Endeleeni kusubscribe channel. Allah atafanya wepesi katika kila jambo tunalolifanya inshallah.